Kisema vuta ni kuvute, sizungumzii vuta ni kuvute iliandikwa na Shafi Adam kwa wale wanaosoma sekondari, bali nazungumzia vuta ni kuvute ile ya KMC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambao mchezo ulikuwa wapiga ni kupige, shambulia ni kushambulie. Leo ndani ya Steam TV tunaye mchambuzi wetu bwana STEVEN MAPUNDA ambaye naye ameushuhudia mchezo huo na kuja kutudodosa ama kutuelezea yaliyojiri kwenye mchezo huo baada ya Dar es Salaam Young Africans kutengeneza clear chance nyingi na kushindwa kuzitumia, lakini pia beki Lonso huyu bwana Mzanzibari ambaye alifanya kazi kubwa na kuwazuia mastriker wa Dar es Salaam Young Africans Prince Mpumelelo Dube, lakini Clement Mzize na Jean Baleke wasiweze kutamba na kutikisa nyavu kwa mara nyingi licha ya kuruhusu bao moja. Huyu hapa bwana STEVEN MAPUNDA, twende tukamsikie. Steven, karibu tena ndani ya Steam TV.
Yes. Nashukuru sana kuweza kupata nafasi na wasaa mwingine tena kuja kuizungumzia mechi ambayo imemalizika kwa mvuto wa hali ya juu, Dar es Salaam Young Africa dhidi ya KMC. Hii bila shaka iliwakumbusha watu wote Kinondoni. Kwa hiyo ilikuwa vyema sana.
Ilikuwa bomba kwelikweli.
Kabisa kabisa.
Na kwa namna hiyo tunaona ligi yetu ya Tanzania ikizidi kupanda chati. Ile tukizungumzia namba 6 barani Afrika, sio kwamba tunadanganya, imejidhihirisha wazi kabisa.
Hiko ambacho unakisema kina usahihi mkubwa kabisa, kwa sababu ukiangalia katika press conference ambayo ilifanyika ya maafisa habari wa timu hizi mbili, wa KMC pamoja na Dar es Salaam Young Africa, katika mazungumzo yao ukiyafuatilia kwa kina kabisa, inaonekana kabisa kwamba walikuwa wanauona ugumu wa mchezo husika, kwa sababu KMC na Dar es Salaam Young Africa ni kwa msimu uliopita ndo ambapo mechi imeweza kuwa nyepesi zaidi, kwa sababu Yanga aliweza kupata aggregate ya goli 8-0 kwa mechi zote mbili. Mechi ya kwanza anashinda goli 5, mechi ya pili anashinda goli 3. Lakini kinyume na hapo, nyuma ya msimu huo, huko nyuma kabisa, Yanga wamekuwa wakipata ushindi kwa tabu sana mbele ya KMC, na hata takwimu pia zinajionyesha dhahiri kwamba wanapokutana mechi inakuwa sio mechi nyepesi kati ya hizi timu mbili. Enzi za kina Kabunda wanacheza KMC, enzi zile ambazo unaona kabisa kwamba KMC walikuwa ni watu ambao hawahitaji kukubali kirahisi. Kipindi Yanga ipo na kina Kelvin Yondani Cotton, ilikuwa ni KMC ambayo ikikutana na Yanga kweli panachimbika na kuta zinapata nyufa kwelikweli. Lakini msimu uliomalizika tuliona Yanga waliweza kupata ushindi wa goli 5 mechi ya kwanza, goli 3 mechi ya pili. Na hapo ndipo sasa watu wa soka na mashabiki wakaanza kuhamisha zile hisia zao na kuona kwamba inapokutana Yanga na KMC basi mambo huwa yanakuwa mepesi. Lakini KMC sio timu nyepesi, kwa sababu hata msimu uliopita ambapo Yanga anapata goli 8 kwa KMC, Simba naye pia alipata wakati mgumu. Nakumbuka mechi ya kwanza Simba walitoa sare ya goli 2-2. Mechi ya pili Simba zilikuwa ni zile mechi za kuelekea kwenye maamuzi kuelekea mwisho wa msimu. Simba waliweza kupata ushindi, lakini haikuwa kazi nyepesi. Kwa hiyo KMC sio timu nyepesi kama vile watu ambavyo wanaweza kuitafsiri. Well and Good ilipoteza goli 4-0 dhidi ya Azam, na mpira haupo hivyo, kwa sababu mpira huwa unakwenda na approach tofauti kulingana na mechi husika. KMC walivyoingia kucheza na Azam, approach yao ni tofauti na walivyoingia kucheza na Yanga. Nafikiri mwenyewe umeona leo walivyokuwa wanacheza na Yanga, walivyokuwa wanacheza katika mfumo ambao sisi tuwaache wao wamiliki mpira, sisi tuwe tunazuia tucheze katika eneo letu zaidi, lakini tunapopata mpira tuwe quick kufanya counter attack, na waliweza kufanya mambo hayo kwa usahihi kabisa. Na utaona na hilo sio hapa tu Tanzania, hata katika ligi zinazoendelea kama EPL tuliona Manchester City dhidi ya Arsenal wanapata draw ya goli 1-1. Style waliocheza KMC ndio style ambayo walikuwa wamecheza Arsenal dhidi ya Man City. Kilichokuja kuamua ni quality ya wachezaji, quality ya ligi. Hicho ndio kitu ambacho kimekuja kuamua. Kinyume na hapo ni kwamba walikuwa sahihi katika maeneo mengi sana KMC.
Na moja kwa moja tukienda kutupia jicho ama macho kwenye baadhi ya maeneo ambayo KMC kimsingi walikuwa wazuri zaidi, lakini Master Gamondi nimeona alianika silaha zake zote kuelekea kwa KMC. Tumeona Stephanieazizki akirudi na kikosini. Je, unaona hii KMC iliyolipa kwa kiasi gani na Dar es Salaam Young Africans walifeli kwa kiasi gani kutokupata magoli mengi licha kwa mechi kuwa dume kwelikweli? Lakini pia baada ya kelele nyingi za mtaani kwa mashabiki Na statement ilitoka ya Master Gamondi kuwa bwana Jean Othos Baleke kwamba alikuwa hafiti kwenye mfumo, lakini kwenye mechi ya dhidi ya KMC tunaona aliingia na akaanza kuonyesha uhatari wake. Lakini sambamba na hiyo tukija tumwangalie Ibrahim Mao na T Lanso beki wa KMC, unaona viwango vyao vimeimprove kwa namna gani mpaka mechi ikafana kwelikweli na kuwa dumu?
Ni kweli kabisa ukiangalia kwa upande wa Jean Othos Baleke kuanza kuingia katika mfumo wa Miguel Gamondi. Gamondi aliweka wazi kwamba sasa hawezi kuopt kumtumia moja kwa moja Baleke wakati tayari ana washambuliaji ambao ameanza nao msimu na mechi za kutosha na Prince Mpumelelo. Baleke alicheza mechi moja tu dhidi ya Augsburg huko nchini Afrika ya Kusini na aliweza kufunga. Baada ya hapo Baleke hakuweza kupata nafasi ya kutosha sana kuweza kupata mechi za kiushindani kwa sababu kwenye ngao ya jamii hakucheza kabisa na mwanzo wa msimu pia hakucheza kabisa. Mechi za kimataifa pia kadhalika tunaona Clement Mzize pamoja na Dube wamekuwa sehemu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na Baleke mbali ya kwamba kuto kuhusika katika mambo yote, mwalimu pia aliweka bayana kuwa Baleke licha ya kwamba alicheza mechi chache akiwa Simba na baadaye aliondoka katika ligi yetu na kwenda kucheza nje ya Tanzania, aliporejea pia kulikuwa na uzito kuongezeka Baleke. Kwa pia technical staff ya Yanga ilikuwa katika harakati za kuweza kuhakikisha kuwa uzito wake unapungua na kuwa katika kile kiwango ambacho anaweza akaongeza wepesi zaidi. Lakini pia lazima pia aanze kutrain na timu ili kuweza kuingia katika timu taratibu taratibu. Na formula ya ualimu wa mpira, mchezaji anapokuwa anataka kuingia katika mfumo hawezi kuingia tu moja kwa moja akapewa dakika 60, dakika 70. Kwa mfano kama jana kilichofanyika dhidi ya Baleke, kile kiko sahihi kabisa katika technique za mpira kwamba anamuingiza dakika kadhaa, anaonyesha kitu na tumeona alipoingia ameonyesha kitu. Kwa hiyo huenda hii ikawa ni desturi ambayo inaweza ikampa fitness ya mechi kadhaa, baadaye tutamwona akiwa anapata dakika nyingi zaidi. Na hili unaweza ukasema tu kwa Baleke, lakini ukiangalia kwa watani wao wa jadi Simba Sports Club tuliliona kwa huyu nani Kibu Dennis ambaye alikuwa pia naye aanzi kwenye kikosi cha Simba Sports Club, alikuwa anatokea benchi, lakini baadaye hata akianza alikuwa aendi dakika nyingi. Lakini tumeona katika mechi tatu hizi za mwisho, ukiangalia mechi dhidi ya Azam, ukiangalia mechi dhidi ya Tripoli, ukiangalia mechi ya iliyomalizika dhidi ya Dodoma Jiji, tunamwona nani Kibu Dennis anapata nafasi ya kutosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari sasa hivi ana gain momentum ya kuweza kupambana na ile fitness inakuwa inarejea, na ndivyo mchezaji inavyokuwa, na ndio makocha wanajaribu kuangalia kitu kama hicho. Na ukija ukimwangalia Ibra wa KMC pamoja na fullback wa KMC ambaye Lanso ambaye ameonekana kuwa amefanya vyema sana katika mchezo dhidi ya Yanga. Kwa jana wamecheza katika kiwango kizuri sana, lakini pia inakuwa ni mapema zaidi kuweza kusema kwamba ni wachezaji hatari, kwa sababu wachezaji wa timu za kati mara nyingi sana wanapokutana na timu kubwa huwa wanajitoa katika hali yao ya mwisho kabisa, kwa sababu wewe utatambua hilo. Leo hii ukimwangalia kama Awesu Awesu alikuwa KMC, lakini leo hii yuko viunga vya wapi? Vya Kariakoo, yuko Msimbazi pale. Ukimwangalia Kelvin Kijili naye pia alikuwa Singida, leo hii yuko wapi? Yuko Simba Sports Club. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba wachezaji wa timu ya kati wanakuja kukutana na timu kubwa, malengo yao yanakuwa ni mengi zaidi. Bali ya kwamba tuifanikishe timu yetu iweze kushinda, lakini lengo lingine kwamba pia hata ukiniambia ya at least kwa msimu unaofuata basi niweze kuingia katika viunga vikubwa ili kuweza kukuza karia yangu. Kwa hiyo inakuwa ni mapema sana kuweza kusema kwamba wachezaji hao sasa ni wachezaji ambao wamekuwa katika level nzuri kwa sababu ya kuwapima kucheza na Yanga. Hebu tuwaone kwanza, ligi ndo kwanza, Yanga wana mechi 3, KMC wana mechi 5. Kwa hiyo tujaribu kuwapa nafasi tuone zitakapofika mechi 20, mechi 15, nini ambacho kinaweza kutokea. Hapo tunaweza tukaona kabisa kwamba ni kwa namna gani wameweza kuipandisha madaraja. Kwa uchezaji ambao alikuwa ameuonyesha, alionyesha kiwango bora zaidi, lakini pia naheshimu bodi ya ligi ambao wanahusika na tuzo.
Na kwamba kumpa Shedrack, kwa sababu Shedrack Isaka Boka naye pia hakucheza vibaya, alicheza vizuri, na pia tumeona hata Weranso maokozi mengi ambayo alikuwa anayafanya, hatari nyingi ambazo zilikuwa zinatokea upande wa kushoto ambao anatokea Shedrack Isaka Boka. Shedrack Isaka Boka amekuwa ni mwepesi kwenye kureact, kwenye kushambulia, lakini amekuwa wa kwanza kwa sababu KMC alikuwa anafanya mashambulizi ya kushtukiza, amekuwa wa kwanza pia kufika katika eneo la kuzuia. Kwa hiyo kwa hayo ambayo ameyafanya yanastahili kabisa kumfanya yeye kuwa mchezaji bora wa mchezo, kwa sababu pia ameiwezesha na timu yake kuweza kutoka na pointi tatu muhimu. Iranso alikuwa amezuia, lakini hatari zake nyingi ambazo alikuwa anazuia nyingi zilikuwa zinasababishwa na Shedrack Isaka Boka. Kwa hiyo ni bora tukampa huyo ambaye ametoka na pointi tatu muhimu kuliko kumpa mtu ambaye. Kwa hiyo kwa mimi bodi ya ligi naipongeza kwa sababu kwa kumpa Shedrack Isaka Boka inamaanisha kwamba wameweza kumpa mtu ambaye ameweza kuisaidia timu kuweza kuondoka na alama tatu muhimu kuliko kumpa mtu ambaye ameifanya timu imeondoka na alama 0.
Basi hivyo ndivyo ambavyo Bwana STEVEN MAPUNDA akihitimisha kwamba tuzo tumpe aliyeshinda na bila kujali aliyepoteza mchezo huu. Na nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Bwana STEVEN MAPUNDA kwa kuja tena ndani ya Steam Media na kutueleza na kutuchagiza na kututoa ukakasi katika yale ambayo yalikuwa yanatukanganya kweli kweli. Bwana Steven, mimi nasema nakushukuru sana, na siku nyingine pakitokea matukio tatanishi kama haya, basi usisite kuja kuwaeleza Watanzania na wapenzi wa soka wa Tanzania.
Yes. Asante sana. Nashukuru sana.
Na basi mpenzi mtazamaji wa Steam TV, kama bado hauja subscribe, subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, alafu bonyeza neno limeandikwa all ili kupata notification zote ambazo zinazidi kutrendi na kutokea katika channel yetu ya Steam Media. Mwanzo mwisho ilikuwa nami Farid Abdalla Chotara Tanga na Dar es Salaam Kisu cha Buchani, sauti ya Batibovu. Nyuma ya kamera si mwingine ni Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.